Na mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika Global Sports, sehemu ambayo unapata habari mbalimbali za kimichezo. Mohamed Dewji, mwekezaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, aunda jopo la kumshauri rais wa AFRIKA KUSINI Cyril Ramaphosa. Rais Cyril Ramaphosa wa AFRIKA KUSINI amemteua mfanyabiashara kijana nchini Mohamed Dewji kuwa kwenye jopo lake la watu watano kumshauri kuhusu masuala ya uchumi pamoja na uwekezaji. Dewji ambaye hivi karibuni jarida maarufu la Forbes limemtaja kuwa bilionea kijana wa 13 kati ya 18 barani Afrika, ameingia kwenye jopo hilo ambalo lengo ni kupanga mikakati ya namna bora ya kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya AFRIKA KUSINI. Taarifa kwa vyombo vya habari imeeleza kuwa Mo Dewji anayemiliki kampuni ya Mohammed Enterprises Limited atakuwa kwenye chombo hicho kwa kipindi cha miaka 5. Taarifa hiyo imesema kuwa uamuzi wa Ramaphosa kumteua Mo Dewji kuwa mshauri wake imetokana na kuvutiwa na jitihada za mfanyabiashara huyo maarufu nchini kubobea kwenye masuala ya uchumi, huku akifanya kampuni yake kuwa miongoni mwa makampuni bora barani Afrika. Na hii ni nukuu ya alichokisema rais huyo wa AFRIKA KUSINI. Ninayo furaha kubwa kukujulisha kwamba nimekuteua kwenye baraza la ushauri la rais kuhusu uwekezaji ambalo lina jukumu kubwa kuhakikisha AFRIKA KUSINI inapiga hatua kiuchumi na kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Imani yangu ni kuwa kwa kutumia umahiri na uzoefu wako kwenye masuala ya biashara utashirikiana vyema na wajumbe wengine katika kutupa mwanga ili kuongeza tija kwenye ukuaji wa uchumi na kuvutia wawekezaji zaidi. Ikumbukwe kuwa AFRIKA KUSINI ni miongoni mwa mataifa ya Afrika yenye uchumi imara na unaopiga hatua kwa kasi, na mikakati ya Rais Ramaphosa ni kuona sera na jitihada zake zinaongeza tija kwenye ukuaji wa uchumi na uwekezaji mpya. Kutokana na uteuzi huo, Mo Dewji atapata fursa ya kuhudhuria vikao mbalimbali vitakavyoandaliwa ndani na nje ya AFRIKA KUSINI vitakavyohusisha wafanyabiashara, viongozi wa serikali, ikiwa ni ukuzaji wa uchumi na kuwavutia wawekezaji. Fursa hiyo pia itamwezesha kutoa uzoefu wake kwenye matumizi ya fursa na changamoto za uwekezaji kuwezesha uchumi wa AFRIKA KUSINI kukua zaidi. Kufuatia hatua hiyo iliyochukuliwa na rais huyo wa AFRIKA KUSINI, kwa upande wake Mohamed Dewji amesema anamshukuru Rais Ramaphosa kwa kuamini na kumjumuisha kwenye jopo hilo la kumshauri kuhusu uchumi pamoja na uwekezaji. Amesema kuwa uamuzi wa Ramaphosa una maana kubwa kwake na kwamba atajitahidi kufanya kile ambacho kitakuwa na manufaa kwa bara lote la Afrika. Nukuu yake inasema, "Kwangu na kwa nchi yangu Tanzania hii ni heshima kubwa, na Rais Ramaphosa ameniamini kuwa naweza kumsaidia katika eneo hilo na uwezo ninao. Nitafanya kazi kwa umakini na kwa maslahi mapana ya bara letu la Afrika." Mohamed Dewji almaarufu kama Mo amejizolea umaarufu mkubwa ndani na nje ya Afrika kutokana na uwekezaji mkubwa aliofanya kwenye sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, viwanda, usafirishaji na hata kwenye michezo, ambapo kwa sasa ni mwekezaji katika klabu ya Simba inayoshiriki Ligi Kuu Bara na tayari imefuzu hatua ya robo fainali ya klabu bingwa Afrika. Pongezi za dhati ziende kwa Mohamed Dewji kwa sababu anaenda kuitangaza Tanzania kimataifa zaidi na kupanua wigo wa taifa letu la Tanzania. Na hiyo ndio story ambayo nimekuletea kwenye Global Sports kwa siku ya leo. Jina langu ni Felista Masai. Ifuatilie Global TV katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online. Stay watching Global TV.
Daja Saloon inakaribisha wanafunzi wapya kujiunga na muhula mpya wa masomo ya urembo na kompyuta. Chuo kina hosteli za kisasa na mandhari nzuri ya kujisomea. Kimesajiliwa na VETA kwa namba za usajili PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Daja Saloon wanapokea wanafunzi kuanzia darasa la 7 hadi chuo kikuu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni bure. Daja Saloon wamebobea katika tasnia ya urembo, kupamba kumbi za sherehe, kupamba maharusi, kukodisha magauni ya harusi, vipodozi na wedding accessory mbalimbali. Wanapatikana Sinza Afrika Sana, jirani na kituo cha mafuta cha State Oil, mkabala na CRDB Bank tawi la Mwenge, au wapigie kupitia 0713413663 au 0713488899. Wahi sasa, nafasi bado zipo kwa fursa ya urembo, kwani soko la ajira bado lipo.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.